Thing. Unaona? Yenye hadi sidhani kama unaweza fanyia watu wa wife wako hivyo. Brother amewajengea nyumba, amewanunulia gari, like amefence boma yao, like kuko poa, kuna ka mansion kina huyo msichana. Sasa ina big deal, big deal haiko hapo.
So mko comfortable brother yenu akiwa kwenye ile ambayo inaitwa Freemason?
Tuko sawa, hatujakata, si tuko sawa juu inatusaidia.
Pia nyinyi ni kama kwenye kuna mtu ambaye labda ameaga kwenye familia.
Kuaga ni kitu normal. Mtu yeyote anaweza aga, unaweza tembea hapa, tunaweza chana nawe hapa, kesho ni usikie nimekufa nini nini. Kuaga ni kitu normal.
Haihusiki na Freemason.
Haihusiki na Freemason. Mungu alisema kila mtu atakufa. So mtu asi ati mtu akikufa ni Freemason.
Wewe utaingia hiyo kanisa?
Sasa mimi nitaingiaje na brother yangu ako huko? So long as ana provide everything. Mbona niingie huko? Mimi hata saa hii siwezi sema naweza enda kuoleka juu napata kila kitu kwa brother yangu.
Haya.
Eh.
Auchaoleka?
Nikitaka nini, gari brother yangu alinibaishia, nyumba brother yangu alinibaishia, nafanyia nini mwanaume? Brother yangu amenipea kila kitu.
Unajua Welcome back to this new episode of Malakuleta Live from the street because I am here with a new face ambayo imekuwa hapa ambayo imefika sasa hivi, maana sijui ni kwamba amekuja kulifanya nini, na mimi sitazungumza, ye mwenyewe anataka asungumze na tujue ye ni nani na amekuja kufanya kitu gani. Wewe ni nani?
Ah, mi naitwa Maggie, mimi ni sister wenye wanasema ati brother yangu ali ako Freemason na ameweka mama shemeji yangu kwa
Kwa Freemason. Mgonjwa. Yaani ni mgonjwa amemfanya mlemavu na akaua watoto wa wa shemeji yako.
watoto wa shemeji yangu. Eh. Sasa mi naye naweza sema Freemason si mbaya. Familia yetu inajua brother yangu ako Freemason na ametulea poa. Ni hadi sahii nimetoka mbio mbio, amenipigia simu kuna mahali tunaitwa nini nini, lakini ametulea vizuri. Hadi shemeji yangu ukimwona huyu msichana alikuwa amekuja home kama ameisha vibaya, alikuwa amechapa mbaya. Sahii brother yangu amemtunza ako sawa. Aya, brother yake like familia yao brother yangu ndo analinda. Na mbona mimi mamangu asikuwe hivyo? Hao watu pia brother yangu mimi naona ako tu sawa. Ako tu sawa.
Ni kweli kwamba miscarriage imepatikana tatu ikifuatana kwa shemeji yako?
Ni ukweli miscarriage iko. Hiyo ni kitu iko. Mtu yeyote anaweza pata.
Lakini inaweza kuwa tatu inafuatana.
Eh, inaweza kuwa. Hiyo ni kitu normal.
Ache normal.
Kitu tu normal. Mtu maybe anaweza kuwa womb yake iko strong, unaona? Eh, na sasa miscarriage inaweza patikana hivyo. Eh, si
So uko sawa kwamba hiyo miscarriage iko sawa?
Hiyo iko tu sawa. Eh.
Ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
Maybe si ingekuwa ati napata miscarriage kabisa na sipati mtoto ingekuwa mbaya, lakini si yeye anapata watoto, si ako na watoto watatu. Eh, sasa haina issue,
So iko sawa.
iko tu sawa.
Na mama yake?
Mama yake nayo sasa, so mama yake atakuwa tu sawa.
Atakuwa sawa na amefanywa mlemavu.
Na sasa kama amefanywa mlemavu na anapata kila kitu,
Ah, unajua wanasemaga kwamba ili ulilie Dandora ama ulilie kwa Range Rover, utesekee kwa ukitembea mguu ama ulilie kwa Range Rover.
Afadhali ulilie kwa Range Rover kuliko ulie unatembea jua inakuchoma, unaparara, unakaa ueleweki.
Na una amani.
Eh, afadhali ulilie kwa Range Rover. Uko tu sawa, unalilia kwa V8.
Jesus is Lord. So uko comfortable kwamba
Thing. Unaona? Yenye hadi sidhani kama unaweza fanyia watu wa wife wako hivyo. Brother amewajengea nyumba, amewanunulia gari, like amefence boma yao, like kuko poa, kuna ka mansion kina huyo msichana. Sasa ina big deal, big deal haiko hapo.
So mko comfortable brother yenu akiwa kwenye ile ambayo inaitwa Freemason?
Tuko sawa, hatujakata, si tuko sawa juu inatusaidia.
Pia nyinyi ni kama kwenye kuna mtu ambaye labda ameaga kwenye familia.
Kuaga ni kitu normal. Mtu yeyote anaweza aga, unaweza tembea hapa, tunaweza chana nawe hapa, kesho ni usikie nimekufa nini nini. Kuaga ni kitu normal.
Haihusiki na Freemason.
Haihusiki na Freemason. Mungu alisema kila mtu atakufa. So mtu asi ati mtu akikufa ni Freemason.
Wewe utaingia hiyo kanisa?
Sasa mimi nitaingiaje na brother yangu ako huko? So long as ana provide everything. Mbona niingie huko? Mimi hata saa hii siwezi sema naweza enda kuoleka juu napata kila kitu kwa brother yangu.
Haya.
Eh.
Auchaoleka?
Nikitaka nini, gari brother alinibaishia, nyumba brother alinibaishia, nafanyia nini mwanaume? Brother amenipea kila kitu.
Unajua
Normal. Mtu yeyote anawezaga, unaweza tembea hapa, tunaweza chana nawe hapa, kesho ni usikie nimekufa nini nini, kuaga ni kitu normal.
Haihusiki na Freemason.
Haihusiki na Freemason. Mungu alisema kila mtu atakufa. So mtu asi ati mtu akikufa ni Freemason.
Wewe utaingia hiyo kanisa?
Sasa mimi nitaingiaje na brother yangu ako huko? So long as ana provide everything. Mbona niingie huko? Mimi hata saa hii siwezi sema naweza enda kuoleka juu napata kila kitu kwa brother yangu.
Haya.
Eh.
Auchaoleka?
Nikitaka nini, gari brother yangu alinibaishia, nyumba brother yangu alinibaishia, nafanyia nini mwanaume? Brother yangu amenipea kila kitu.
Unajua Iliyokucha kwa mkono mbaya sitaisha kwa ile mkono.
Bora mimi niko na kila kitu, alinifungulia bank account, pesa iko huko mamilioni, mimi niko sawa.
Ha?
Eh.
Unajua kitu ambacho kilichokuja kwa mkono mbaya itaishia kwa ile mkono.
Ah ah, haija kuja kwa mkono mbaya.
Kinachokuja ifo kwa njia ya ki satanic kinaishia kwa satanic.
Ah, Freemason si satanic. Hao watu huomba Mungu.
Naomba Mungu gani?
Mungu, wanaomba Mungu.
Mungu ambaye anafanya watu wanakuwa wagonjwa.
Si bora ni Mungu. Mungu nakumbuka kuna verse fulani kwa Bible, Mungu sijui alifanya aje mtu mgani akakuwa na vidonda kwa mwili. Si ni Mungu ndo alifanya? Nataka kusema hiyo ndio wakati
So nataka kusema Mungu alifanya Job akuwe mgonjwa.
Eh, ili aone kama Anampenda ama nini nini.
anampenda.
Maybe pia mama yake Mungu amemfanya hivyo aone kama ata give up nini nini.
Mungu mgani huyo?
Si Mungu wa mbinguni.
Ama Mungu wa brother yako ama Mungu mgani?
Mungu ni mmoja. Hakuna Mungu wa Freemason, Mungu wako, hakuna Mungu wangu. Mungu ni mmoja. Yeah.
Ambaye amefanya mama wenyewe akakuwa half dead.
Hajakufa yako.
Half. It's like ako tu.
Ah, eh. Acha akuwe hivyo lakini apate everything. Akitaka kupelekwa Dubai anapelekwa, akitaka kupelekwa Diani anapelekwa, bora kuwe sawa, bora afurahi hata kama amekaa hivyo.
Do you know that hata nini ifanyike, anything ifanyike, kuna kitu moja unafaa ujue. Kitu ya kwanza nataka we before tufanye kitu yoyote, uko na simu?
Eh, niko na simu.
So nipe simu yako. Asante. Hii simu lazima tutaichunguza tujue kwamba ni kitu gani pia brother yako amekuambia wakati ulikuwa unakuja, maana najua kuna vitu mingi brother yako amekuambia.
Ah,
Ama kuna story mingi mmeongea na yeye ndipo ukuje kumtetea. Kwa hiyo siwezi kuja, huwezi kuja kumtetea when anafanya something wrong.
Namtetea. Si ati namtetea.
Wewe uamini anafanya vitu mbaya?
Hakuna kitu mbaya anafanya. Kama mtu anaweza, mtu akikubaishia gari ndio na amefanya kitu mbaya.
Ah, si kitu mbaya.
Ehe, mtu amekujengea nyumba, mtu amekufanyia everything. Hiyo ni kitu mbaya? Hiyo si kitu mbaya. Anasaidia.
So you believe your brother is doing well?
Eh, ako sawa.
Sacrificing. Asai sacrifice mtu?
Hajai sacrifice mtu. Mbona si kwetu haja sacrifice hiyo?
Hakuna mtu amesacrifice.
Hakuna.
So you are comfortable that your brother is doing well na ako sawa kila kitu.
I'm comfortable very much.
What does your mother say?
Ako sawa pia yeye. Wangu ako sawa sana, pata everything pia yeye. Wangu amejengewa mansion. Amepewa magari, maFerrari.
With evil, evil money.
Eh?
Pesa za mkono mbaya.
Ah ah, si evil money. Pesa iko sawa, pesa ikuangi evil. Kwa kwani wewe ukikuwa na pesa ni hivyo?
Ah, ah, unajua kwamba inalingana pia hiyo pesa imetoka kwa mkono gani.
Pesa yenye uko nayo unajua pale imetoka.
Eh, I am working hard to get money.
Unajua pale Okay, sawa. Wewe unajua pa vile pesa urotate. Pesa unaweza pewa pesa na ni mbaya na uko nayo. Eh, huwezi jua pale pesa imetoka. Unaweza work hard hiyo pesa yako hiyo yenye umepewa hujui imetoka wapi.
So you believe your brother is doing well?
Yeah, my brother is good.
Do you know that, aja, unajua nitakuitia huyo shemeji yako akuelezee what she's passing through ndio you believe it.
Me, I don't care what my shemeji ana pass through. What I care, my brother ako sawa, anapata kila kitu, shemeji yangu anapata kila kitu. Watoto wake wanasoma kwa private school, shule poa poa. So issue ni
So you are comfortable when you are like maybe your sister or your shemeji is passing through a lot.
Me I'm comfortable. Na mbona hajaisema hata kama amesema, bora mbona hajakonda? Mbona watu wako wako sawa?
I got the brother The brother and the brother-in-law and the shemeji so that you can understand what they are passing through. Maybe you can help them to talk to your brother that they are passing through a lot. When you are their mother wanalia, mamake analia anateseka, you need to open up and say something, please. Because if their mother ako half dead, you need to talk something.
Acha mimi nitaongea nini?
You are comfortable, the mother is sick, their life have been changed again to be very bad, very poor. So you are okay with that?
Si very poor. Juu hata first time vile brother yangu alipata huyo msichana hawakuwa na kitu, walikuwa na nyumba ya nyasi. Hawakuwa na chochote. Hao watu ni wenye walikuwa sijui wanashinda na uji. Sasa hii brother yangu every month shopping ya one month, full month almost, yani anatumia hata 200K ya shopping ya watu wa kwao. Si hiyo sisi aliwatoa kwa upua. Wako sawa, wako sawa hao.
So you believe they are okay?
No, they are okay.
My director, I have nothing to say or to add. Just cut the video to be short.